Serikali imefanya vizuri. Najua mtakwenda kusema serikali hii ina madeni, ni kweli, lakini nenda kwenye uchambuzi wa madeni yamefanya nini. Usiseme tu ina madeni, lakini sema serikali ina madeni, lakini tunashukuru kwamba sasa reli makandarasi mpaka Kigoma wapo, kwamba sasa sijui kitu gani kinakwenda. Hiyo ukisema tu serikali ina madeni, wa atakuja kupanda mwenye serikali yake naye aje akusute. Mkianza kusutana vibaya ndio mnaanza sasa kurushiana kashfa, mnakwenda ku uongo haujengi, lakini kweli inajenga. Kwa niombe sana, twendeni tukafanye mambo yetu kwa ustaarabu. Nimekaa na vyombo vyangu vya ulinzi na usalama na nitakaa nao tena. Kazi yetu ni kuwalinda. Lakini sasa unapokithiri ukakiuka yale ambayo unaelekezwa, basi sheria, hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Lakini lengo letu, kazi yetu ni kuja kuwalinda kwenye mikutano yenu. Swala la marekebisho ya sheria nimeshayasema, na pengine si muda mrefu waziri atatoa taarifa yake, hatua iliyofikiwa na tunafanyaje hizo consultation, ushauriano baina ya serikali na vyama vya siasa katika yale marekebisho yetu ya hizo sheria tunayafanyaje. Lakini naona mambo mengi yamezungumzwa kwenye ripoti ya kikosi kazi na ndiyo iliyotupa mwelekeo wa kufanya marekebisho ya hizo sheria. Lakini pia sio mbaya tukikaa tena na vyama vya siasa baada ya kuchukua yale mambo yaliyosemwa kwenye ripoti ya kikosi kazi na kuyafanyia kazi. Si vibaya kukaa tena nanyi tukaweza kunyoosha zaidi wapi pakae vipi kwa mustakabali wa nchi yetu, kwa uwezo wetu wa kiuchumi. Narudia.